Angalia vizuri.
Kaka, huyu sio mzungu, huyu ni albino.
Jamani. We mtoto, hebu njoo kwanza. Hebu njoo kwanza. We mimi nilikwambiaje we? Utulie mwanangu nyumbani. Wewe rangi yako uliyokuwa nayo mwanangu, una rangi ya dhahabu. Yaani ukitembea tembea huko mitaani, unajua mwanangu, dunia sio mbaya isipokuwa binadamu ndio wabaya. Kuna binadamu wana roho mbaya mwanangu. Watakuteka alafu wakupeleke peleke huko huko. Mimi Samboy HB, sura yangu nitaweka wapi mwanangu?
Sasa baba, wewe unataka mimi nikae ndani mzee wangu kama mwali tu, eh? Kwa hata nisitoke hata nje mzee wangu, eh?
We mtoto we. Nilikwambia yani Chakubanga nisikize vizuri Chakubanga. Hii kwa manufaa yako wewe ujue. Nasema hivi mwanangu, kwa manufaa yako. Unapotulia nyumbani no problem. Wewe unapotembea tembea huko tembea tembea, mwanangu unatafuta majanga mwanangu. Usibishane na baba yako. Nishakwambia utulie nyumbani.
Hapana mzee wangu. Wewe ukitaka mimi basi nikae ndani, basi nitafutie mke ili nikae naye ndani.
Hilo mwanangu mwongela maana. Ila hapo sawa mwanangu. Na mwanangu ushakuwa mkubwa kweli nikutafutie mke usijali. Hilo sawa. Lakini mambo kuzuazua hapo kama mwandazi msipendi mwanangu. Haya nenda nyumbani mwanangu Chakubanga.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Kumbe mwanangu umekuwa. Safi sana Chakubanga wangu. Dume langu hilo. Kwangu utafutie mke. Kumbe unazua kwa vile unatafuta mademu. Wewe Chakubanga. Na wazimu.
Sielewi. Njaa inauma kishenzi, napata shida. Mpaka niende rodi niungeunge nipate 5,000 siolewe. Jana yenyewe nimeshinda na njaa. Usiku sijala. Afu napata shida nini wakati nina dada, sister yangu wa ukweli? Sister yangu kiswaswadu. Dada yake Gaga.
Oh!
Kiswaswadu dada yangu. Mzee wa mipango. Nakukubali.
Kazi imeanza.
Nakukubali dada yangu una mipango, siwezi kupata shida.
Nakujua, yani wewe ukiwepo tu nyumbani, makelele chungu mzima. Si una nini? Kwani huwezi kutulia?
Sio makelele, mimi sielewi. Tangia asubuhi sijala, sema nini fanya mazingira hata ya cha 10 bwana. Mimi niishi kitanisevu mchana saizi na jioni fresh tu, hamna noma.
10,000?
Hii dada, kwani kitu gani? Kwani mimi sioni? Sinaona mazingira nini nakausha tu. Fanya kweli.
Mbona umeanza parefu sana kama unataka kusaidiana sio kwa staili hiyo? Mbona umeanza parefu sana?
Sasa mimi kamwombe nani? Nani nikamwombe?
10,000?
Sio kweli, nite cha 10, kwani mimi sioni ya? Mbona nakukaushia?
Sikia nikwambie. Sikiliza ni kwanza nikwambie. Umeelewana, usiongee sana. Hata kama ndo unamuomba ndugu yako akusaidie sio kwa staili hiyo. 10,000 jua hili kweli mwezi wa kwanza 10,000.
Sasa dada nimwombe nani? Basi ni stili.
Hadi.
Sina je.
Jamani hadi.
Karibu bwana mkubwa.
Asante.
Bwana.
Bwana, habari ya saizi?
Salama, karibu nyumbani kwetu. Dada ugeni, ugeni.
Shikamoo.
Marahaba mrembo, jambo.
Jambo.
Huyu dada yako eh?
Sister yangu yani anaanza ndo nakuja mimi. Si ndugu.
Anaonekana mtanashati alafu ana heshima huyu mama huyu.
Kweli dadangu.
Alafu ni daktari ni daktari.
Hapana, msomi.
Msomi.
Msomi kafika hadi vyuo huko vyuo. Makelele huko.
Okay, basi sawa, tusipoteze muda sawa. Sasa sikiliza nikwambie kitu bwana. Mmeokota dodo chini ya mtende. Sawa.
Ndio.
Mimi nina mwanangu anaishi Ulaya.
Dada
Unaona bwana, mwanangu bonge la mzungu, ni mzungu msesa mboy. Nimezaa na mtoto wa kizungu.
mwanao. Hey.
Germany hiyo.
Yaani wewe yani.
Nimezaa na mzungu. Yaani mtoto wangu wa Samboi mzungu kweli.
Hata
Kwanza nikamwambia mwanangu, wewe umekuja hii nchi sawa? Siku nyingi umeondoka huko.
Kweli.
Sasa unapozurura zurura huko kama mbwa sometimes binadamu ana roho mbaya.
Kweli babangu unachosema.
Dunia sio mbaya, ila binadamu ana roho mbaya.
Kweli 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 mzee wangu kweli.
Hawezi bwana. Dunia nimwambia kweli, tulia mwanangu nyumbani. Oh, inakuwaje? Mimi nitulie nyumbani, mimi nimekuwa mwali, nimekuwa demu, kanichamba. Eh bwana, unajua kunichamba? Kanichamba mwanangu, kanichamba, kia Mungu hajanibakisha. Umeona bwana? Oh, nikaenda nimedemu. Sasa ni kama unataka nikae ndani nitafutie mke kwa naye. Hapo ndo kwenye la duniani. Mzungu anaongea Kiswahili kama ana kiti mamu. Sasa nina mtoto wangu mzungu. Anatoka Ulaya kwa la zake, nimezaa na mtoto wa kizungu.
Kweli?
Yeah.
Bane.
Anataka kuoa, kaona chuma hicho.
Mimi nimekubali.
Dada.
Tena sio mwanangu kubahatisha. Ni mwanangu kumzaa mimi mwenyewe, hata kumzaa mwenyewe. Amemzaa mke wangu mzungu, mimi nimetia mbegu. Umeona bwana? Kwa hiyo acha nikamchukue nimlete, umtathmini akutathmini, muelewane, mpate raha duniani. Huyo mtoto analea ndani ni mwanao, umezaa kumbe na mtoto.
Ah, mimi sijazaa, ni wapangaji wetu tu.
Ah, wapangaji wenu. Ah, hapo sawa. Nasikia mtoto kanalia lia ndani. Kumbe unaona hata mtoto kumbe.
Sina hata mtoto, sijawahi kuolewa, sina mchumba.
Mwana. Bwana wewe. Acha bwana wewe. Kumbe mwanangu atapata raha duniani. Basi bwana mkubwa, umepata shemeji mzungu.
Mzungu.
Tena mzungu pio, mzungu sana, mzungu pio kabisa.
Mwaka huu naenda Uingereza.
Habari ndio hiyo. Basi ngoja nikamlete sasa mboi wangu.
Sawa.
Karibu.
Ila kwa kweli.
Sawa baba. Sister, acha mapepe sasa, utulie ujue. Haya maisha ujue.
Kaka, tutatoboa.
Au sio?
Ah, mimi nafikiri sitaki kupanda ndege. Mimi hapa nishapachoka. Nipande ndege nikeshi zangu huko watu weupe tu.
Tunatoboa mwaka huu shemeji yangu mzungu. Mimi nataka niletee makofia na nguo nguo nini tunajua.
Njoo cha kubangu.
Ibani hawajachelewa.
Njoo.
Hawajachelewa ibani.
Kaa kana mchumba. Kana mchumba wako. Mumeona mzungu huyo? Umemuona mzungu huyo? Hata sikiliza nikwambie.
Nimemuona mzungu.
Umesikia wewe mtoto? Mwanangu kabisa piu kabisa mwanangu nimezaa na mzungu wa Amerika huyo. Amekuwa Mwamerika yani la duniani. Ndo mwanangu anataka mke. Mwanangu.
Ngoja.
Ndio.
Sawa baba, mimi nimekusikia.
Ndio.
Ya, je, nimefika sijasalimia mzee wangu. Ngoja nipate kusalimia.
Ndio hivyo ndo uungwana.
Bwana shemeji hapa, habari?
Habari yangu nzuri shemeji yangu, karibu.
Mzima kabisa. Nashukuru kwa kufika.
Au sio? Karibu shemeji yangu.
Amina. Mambo mzima.
Safi.
Mama umemwona mzungu huyo?
Kwema kabisa.
Huyo ndio mzungu.
Hem, ngoja kwanza. Kaka, huyu ndo mzungu?
Hii mzungu huyo kutoka Ujerumani umeona?
Kumbe nani huyo? Wewe macho uone, kumbe nani huyo?
Hem, ngoja kwanza nivue miwani, huenda akawa hayana lens. Wewe mzungu?
Mwangalie vizuri.
Kaka, huyu sio mzungu, huyu ni albino.
Huyu vipi huyu?
Nisikilize kaka, kama huyu mzungu atakuoa wewe, mimi siwezi kuolewa naye. Huwezi kuniambia huyu mzungu wakati ni albino, siwezi kuolewa naye, olewa wewe. Nimesema hivi, huyu atakuoa wewe.
Wi.
Nani huyu?
Afi.
Lina natusalejaleja je, nani linatusalejaleja hili? Afu hili baguzi hili. Sasa dadako mbaguzi. Hajiangalie huyu. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Pole sana mwanangu.
Nishapoa baba.
Pole sana.
Nishapoa babangu.